Naam, mtazamaji wa Trend TV, kama unavyoelewa ni kwamba leo Yanga, Dar es Salaam Young Africans imeibuka kidedea dhidi ya TP MAZEMBE, moja kati ya klabu machachari kabisa, klabu nzito kigogo kutoka pande za DRC Congo. Kama unavyoelewa ni kwamba sio jambo dogo kuifunga TP MAZEMBE, lakini Yanga leo imeifunga TP MAZEMBE kiulaini kabisa goli 3-1. TP MAZEMBE ilitangulia kushinda goli moja, lakini Yanga kupitia Clement Mzize akawa tayari amesharudisha mapema kabisa dakika 30, lakini pia dakika ya 56 ni kwamba Aziz Ki naye pia akaweka goli wavuni dakika ya 60, tena goli jingine tena kutoka kwa Mzize. Kwa hiyo magoli yakawa ni 3-1, lakini half time walitoka 1-1. So tukirudi kwenye point ni kwamba BABALEVO bwana ameshinda. Ni kwamba pale Wasafi wakati wanazungumza kwenye mazungumzo ya hapa na pale, Edo Kumwembe alitoa statistics zake kwa jinsi ambavyo yeye alivyokuwa anaitazama hii mechi ya Yanga na MAZEMBE, ambapo Edo Kumwembe akaweka wazi kwamba yeye bwana kwa upande wake anahisi kabisa wazi dhahiri shahiri kwamba Yanga atashinda goli 3. Kwa hiyo BABALEVO naye pia bwana ni mtu wa kubeti, tunaambiwa kwamba ni mtu ambaye anapenda kamari. Kwa hiyo moja kwa moja BABALEVO akaenda kubetia klabu ya Yanga kwamba itashinda goli 3, na Mungu si Asumani bwana, mambo yamepita mule mule, 3-1 ndipo magoli yalivyotoka leo. Kwa hiyo BABALEVO alikuwa ameweka ahadi kwamba anabetia takriban milioni 27 za Kitanzania, na kweli baada ya magoli kutoka 3-1, habari ambazo tumepewa ni kwamba timu baada ya magoli kutoka 3-1, habari ambazo tumepewa ni kwamba kwa mujibu wa kampuni ya Wasafi Bet ni kwamba ametoa taarifa BABALEVO ameshinda milioni 107. Hivyo basi BABALEVO bwana ameshangilia kweli kweli ushindi huo, lakini pia kuishia hapo akaenda mpaka kumtagi bosi wake Diamond Platnumz ambaye ndo mmiliki wa hiyo kampuni ya kubeti ya Wasafi Bet, ambapo BABALEVO ndo alikuwa ametia mzigo wa milioni 27 na kushinda milioni 107 baada ya Yanga kuongoza kwa goli 3-1 kwa TP MAZEMBE. Ni kwamba BABALEVO bwana ameenda kumtease Diamond kwamba kwa nini apokee simu, na Diamond amejibu. Kwa hiyo tuko hapa na majibu pia ya Diamond Platnumz kuhusiana na ushindi wa BABALEVO wa goli wa milioni 107 baada ya kubeti milioni 27 Yanga ashinde goli 3. So msikilize kwanza hapa, sikiliza furaha ya BABALEVO baada ya kupata matokeo hayo ya 3-1 baada ya kubeti.
Yeah! Naomba fedha Wasafi Bet. Wasafi Bet, naomba fedha. Nawaambieni kila siku betting ni roho ngumu. Weka roho ngumu. Wasafi Bet. Niliwaambieni 27 yangu itawatoka kwenye roho, itawatoka kwenye koromeo. Tayari goli tatu hizi hapa. Na niliwaambia nambetia Yanga peke yake goli tatu. Thank you Wasafi Bet. Ndugu yangu Diamond, nakuheshimu sana, nisamehe ndugu yangu. Kwa kuna namna yoyote, kwa sababu ningekuwepo ungechukua hela zangu. Ni muda wa kunilipa. Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Mdogo wangu nasikia rasa. Muda wa ada. Tunalipa ada na leo naenda zangu Uturuki, kwa hiyo nitakuwa niko raha kujimimina huko Uturuki. Thank you.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa BABALEVO, lakini pia vile vile ni kwamba amemtagi Diamond, ameandika kwamba ndugu zangu, bosi wangu Diamond Platnumz apokei simu. Mkitaka kubeti hela nyingi kwa pamoja, karibuni Wasafi Bet, kuna special beti, ameandika hivyo. Then baada ya BABALEVO kusema kwamba bosi wake yani Diamond apokei simu, Diamond bwana amekuja kumjibu hapa katika comment section. Nataka nikusomea hapa comment ya Diamond Platnumz alichokiandika. Kwanza kabisa ni kwamba Diamond ameandika kwamba nimeshamwambia Zuchu ampigie Mama Ruby, ampigie Mama Ruby simu ya Unoko, azichukue zote aziwaishe kwenye gorofa. Yani kwamba Diamond amesema kwamba issue ya pesa ambazo BABALEVO ameshinda moja kwa moja ni kwamba amempigia simu mke wa BABALEVO ambaye anaitwa Mama Ruby kwamba aende achukue hizo pesa alizoshinda BABALEVO apeleke kwenye ujenzi wa gorofa kabla ya BABALEVO hajazitumbua milioni 107 hizo. Umeona bwana? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho alichokijibu Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond bwana amesupport ushindi wa BABALEVO na anasuggest kwamba hiyo pesa bwana iende moja kwa moja kwa mke wa BABALEVO.
Baba Levo asije akalumbua hiyo hela. Lakini pia ukiachana na Diamond kuja kuposti hivyo, vile vile ni kwamba wadau wengine mbalimbali kama vile Aristote naye pia amekuja kucomment, amesema kwamba bwana, mdomo wote sofa inagusa TV space. Nimelia sana. Ameandika hivyo Aristote kwamba baada ya Baba Levo wakati amerekodi hiyo video anapiga kelele, ni kwamba kochi lake lilikuwa limegusa kabisa kwenye showcase ya TV, yani kwamba inaonyesha sebule yake ni ndogo mno kiasi kwamba vitu vimejibana mpaka kochi limeenda kubana kabisa kwenye showcase ya TV. Kwa hiyo huyo ni Aristote, mtu ambaye anajigamba kwenye upande wa nafasi space, ameona kwamba sebule ya Baba Levo haina space ya kutosha. Haya, ukiachana na Aristote, mtu mwingine ambaye amekuja kuweka comment kuhusiana na ushindi wa Baba Levo na kile ambacho amekijibu Diamond Platnumz, huyu hapa anasema bwana, sema Diamond bwana, mwambie Baba Levo vigezo na masharti vizingatiwe, hana chake. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Edo Kumwembe naye pia lazima alipwe kidogo kwenye hii issue. Yeah, of course Edo Kumwembe kama alivyosema kwamba mtangazaji wa Wasafi FM Edo Kumwembe kwenye kipindi cha Sport alishadokeza kwamba Yanga kuna hatihati ya kushinda goli 3 kwa sababu TP Mazembe inasemekana kwamba kumekuwepo na ubovu hivi karibuni kwenye upande wa mazoezi, hawakuwa vizuri. Kwa hiyo kulikuwa kuna possibility ya Yanga kushinda, na kweli hicho ndio kilichotokea. Kweli Yanga ameshinda goli 3. Kwa hiyo watu wamesuggest kwamba katika ushindi ambao Baba Levo amejipatia, basi akumbuke kwamba alipata hinti kutoka kwa Edo Kumwembe. Kwa hiyo pesa nyingine kidogo aipeleke kwa Edo Kumwembe, mtangazaji wa Wasafi FM. Umeona bwana? Kwa hiyo bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ni jambo ambalo linaonyesha kwamba Baba Levo kweli ni mtu wa kamari. Na pia vile vile ni kwamba kitu ambacho kimetokea ni kwamba kutia milioni 27 kwenye kubeti sio jambo dogo, lakini ndio hivyo, jamaa amejilipua. Lakini at the end of the day imekuwa kama vile surprise au imekuwa kama vile ni kwa bahati nasibu kama jinsi mchezo ulivyo, ni kwamba kweli ameshinda milioni 107. Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyo, lakini mashabiki wa Yanga wengi sana wamefurahi kwa sababu katika kundi lao, kundi A, ni kwamba Yanga sasa hivi haipo mkiani, inakamata nafasi ya tatu ikiwa imecheza michezo minne na ina pointi 4, huku TP Mazembe ikiwa inashika nafasi ya mwisho katika kundi A ikiwa yenyewe imecheza na yenyewe pia michezo minne lakini ina pointi 2 baada ya kutoka draw michezo hiyo iliyopita na huwa hapa kupoteza. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau na wewe pia weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.